Kati ya maafisa ambao waliweza kutumwa pale Haiti wameweza kufariki maafisa watatu, na President William Samoei Ruto aliweza kusema ama kuwataja pale kwenye mkutano wa UN na akawataja kwa majina wote ambao waliweza kufariki watatu, na familia zao walikuwa wakiwasiliana na wao zaidi na zaidi kwenye simu. Hapo baadaye baadaye ukapata communication iliweza kukata, na kuna kipindi kulikuwa na video ambayo ilikuwa ina circulate afisa akiteswa sana na wale majambazi kutokea pale Haiti, na unapata watu waliweza kusema sio kweli, ilikuwa ni AI, ambao pia ni maofisa after kuhojiwa wakaulizwa about that clip, wakasema hiyo ni AI, si mtu wa kweli. Lakini sasa hivi Rais William Ruto aliweza kutaja, na familia ya wale jamaa pia wameweza kutokea kwenye media sana, kama familia ya Kabiru ambaye alikuwa ni ofisa ambaye alikuwa ameenda kuweka usalama pale Haiti, na ameweza kuweza kusema kama ni kweli mtoto wake ameweza kufariki, manake alikuwa akimpigia simu kila siku, anaweka data na wanaweza kucommunicate, apatiwe mabaki yake ndio aweze kuzika mtoto wake. Na familia imekuwa na huzuni sana sana kwa kumpoteza Kabiru ambaye alikuwa ni ofisa pale ambapo alikuwa amekwenda kuweka usalama pale Haiti, na amekufa akikuwa anafanya kazi mzuri ya kuwalinda watu wa Haiti. Na sasa hiyo ndio mambo ambayo imekuwa ni the talk of the town, na ni kitu imekuwa sad sana kwa maofisa wetu kutoka hapa nchini Kenya kwenda kulinda usalama nchi nyingine, na alafu kupata wameumizwa ama kupata wameumia na kuaga. So afisa watatu wao ndio kati ya wale maafisa ambao waliweza kuumizwa pale, na Rais William Ruto hakuweza kufurahishwa na kile kitendo cha maofisa wake kuweza kuumizwa pale Haiti. So watu wanazidi pia kujikaza. Kuna wengine wameweza kusema maafisa wetu warudi Kenya, maafisa wetu hawana vifaa ambazo ni za kutosha pale Haiti, wanafaa kupewa vifaa ambazo ni za kutosha. Kulingana pia na Rais William Samoei Ruto aliweza kuteta pale UN na kusema wanafaa kupewa vifaa ambazo zinafaa kukua za kuenda kulinda wananchi wa pale Haiti na kudeal na wale majambazi, na vifaa ambazo zenye zitaweza kutosha zaidi na zaidi. Maanake zile ambazo ama msaada ambao walipewa ndio waweze kulinda watu wa Haiti ni msaada ambao ni mdogo sana, na wangetaka uweze kukuwa ni msaada ambao umeweza kuongezewa zaidi na zaidi ndio waweze kulinda nchi ya Haiti. Imekuwa ni hiyo ama ni hayo tu ambayo imekuwa ikiendelea pale Haiti kwa wale maofisa wetu, na pia tunaombea sana wasiweze kupatikana na vitu kama zile, wasiweze kukumbana na mauti kama ambapo hao maofisa watatu wameweza kukutana na mauti. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.